Wulida li Qais ibn Muawiya, alizaliwa kwa Qais ibn Muawiya Saadi, mauludu mtoto. Daahu, alimwita Ad-Dhahhak. Dhahhak manake mcheka, mwenye kucheka sana, mcheshi. Dhahhak manake mcheshi. Ghaira anna nasa, isipokuwa watu, ma labithu, hakukaa sana, allaqabuhu, wakamwita bil Ahnaf, jina la Ahnaf badala ya jina la Dhahhak. Watu wakampa jina. Unajua unaweza kuzaliwa na jina alafu na watu jamii ikakupa jina, lile jina ulilopewa na watu likawa maarufu kuliko lile ulozaliwa nalo. Liiwijajihi fi rijlaihi, kwa sababu ya matege katika miguu yake. Matege ya iwijaji ni matege au upogo. Wengine wanatumia neno upogo, lakini sisi tunatumia sana matege. Mapogo, matege, maana yake miguu yake haiko sawa sawa, haijanyooka sawa sawa, ama imepinda kwa kuendea ndani au imepinda kwa kutokea nje katika miguu yake. Thumma ghalabati allaqabu ala alismi, kisha wito ule ukalizidi lile jina, ikawa jina lake halijulikani kuliko vile anavyoitwa Ahnaf. Walam yakun Qaisun walidu al-Ahnaf, na hakuwa Qais ambaye ni mzazi wa Ahnaf fi dhuabati min qaumihi. Adhuaba namba 6 anakusaidia, anasema adhuabatu fi qaumihi fi almartabati alulya min ashirati, hakuwa katika watu wa juu kwenye kaumu yake, katika kabila lake, jamii yake, hakuwa mtu wa juu. Watu wa juu ama wanakuwa ni watu wenye mali au wenye cheo au wenye umaarufu. Kwa hivyo katika watu wake hakuwa mtu wa juu, alikuwa mtu wa kawaida tu, hana mali, hana cheo, hana umaarufu. Wala min hawashihi, wala katika jamaa zake wa pembeni. Maana kuna wale watu wako na jamaa zako wa pembeni, kama kule kwa wajomba, kwa mashangazi, si kwa nani, hawashi, watu wa pembeni wale. Hata huko nako hakuwa na umaarufu wala kuwa mtu mkubwa. Yeye katafsiri hawashi ni sighari, wadogo, watu wa pembeni, lakini inategemea kwenye mirathi. Mara nyingi hawashi ni watu ambao hawarithi na wewe. Lakini yeye kasema ni watu wadogo. Kwa hivyo katika watu wakubwa alikuwa hajulikani, katika wadogo alikuwa mtu wa kawaida tu. Wa inama kana min awsati nas, unaona, lakini alikuwa katika watu wa kati na kati na kati, yani mtu wa kawaida. Wa kanat wiladatu al-Ahnaf, na ilikuwa kuzaliwa kwa huyu al-Ahnaf bin Qais ibn al-Ahnaf fi manazili, katika majumba kaumi ya watu wake, gharbia al-Yamama, upande wa magharibi wa mji huu wa al-Yamama, min aradhi Najdi, katika ardhi za eneo linaitwa Najdi. Kwa Yamama ni Saudi Arabia hiyo. Hizi Najdi ziko Najdi ya Saudi Arabia, nafikiri sijui kama Yemen nako kuna Najdi, majina wakati mwingine yanafanana, Yemen ya kaskazini, lakini kuna wakati mwingine huko inafanana, lakini Najdi hapa inakusudiwa ni Najdi ya Saudi Arabia. Na watu wake wana lahaja zao na tabia zao maalum. Waqad nasha alfata yatiman, na amekulia kijana huyu akiwa yatima. Haithu kutila abuhu, pale ambapo aliuliwa baba yake. Wa huwa tiflun, na hali ya kuwa yeye ni mtoto mdogo. Lam yadruj ba'du, hajanyanyuka bado, hajaanza kutembea. Lam yamshi, bado anatambaa. Thumma ghamarat, kisha zikaangaza anwarul islami, nuru za Uislamu, qalbahu, kwenye moyo wake. Wa huwa ghulamu, naye ni kijana mdogo. Lam yaturra sharibuhu, hazijachomoza sharubu zake, hajaota ndevu, bado mdogo. Anakusaidia chini. Lam yaturra, anasema lam yaturra sharibu, ai lam yaslu, hazijachomoza Sharibu sharubu zake, bado mdogo. Faqad ba'atha ar-rasulu, kwani alituma mtume salawatullahi wasalamu alayhi, rehma na amani zimshukie, kubaila wafati, kabla ya kufa kwake, bisanawatin, kwa miaka kadhaa, maadudatin, yenye kuhesabika, miaka kadhaa yenye kuhesabika. Alituma daiyatan, mlinganiaji, min ashabi, katika masahaba zake, ila rahsi al-Ahnafi, kwenda kwenye kundi la hili al-Ahnaf bin Qais, yaduuhum, anawalingania ila al-Islam, katika Uislamu, yani anawashawishi, anawahamasisha wakubali Uislamu. Fajtamaa daiyatu, akakusanyika huyo mlinganiaji, ila wujuhi alqaumi, kwa nyuso za wale watu, yani watu maarufu. Wa akhadha, akaanza, yahudduhum, anawahimiza, ala al-imani, juu ya jambo la imani, wa ya'ridhu alaihim alislam, na anawapelekea Uislamu. Fasakata alqaumu, watu wakanyamaza. Wajaala ba'dhuhum yanzuru ila ba'dhin, wakaanza kutizamana wenyewe kwa wenyewe. Fabadarahum al-Ahnaf, akawaanza Ahnafu, wakana hadhiran, alikuwa yupo hapo. Wakala, akasema, ya qaumu, jamani, enyi watu wangu, mali arakum mutaraddidina, mbona nakuoneni mnatia shaka. Tukadimuna rijlan, mnatanguliza mguu, watuakhiruna rijlan, na mnachelewesha mguu, yani mguu nje mguu ndani, kwa Kiswahili tunachotunza sisi. Wallahi, naapa kwa Mungu, inna hadha alwafida, hakika huyu aliyekuja, alaikum, kwenu, lawafidu khairin, ni mjaji wa khairi. Wa innahu yad'ukum, na hakika anakulinganieni, ila makarimil akhlaqi, katika tabia njema, wa yanhakum, na nakukatazeni, an malaimiha, tabia zake mbaya. Wa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma sami'na minhu illa husna, hatujasikia kwake isipokuwa zuri tu. Faajibu, basi muitikieni dai alhuda, muhitaji huyu wa uongofu. Fafuzu, basi mfanikiwe, bi khairi dunya wal akhirah, kwa khairi mbili za dunia na akhira. Fama labithu, hakuchukua muda, na aslamu, wakaslimu, wa aslama ma'ahum alfata, na pamoja nao wakaslimu kijana yule. Thumma wafada kibaru alqaumi, kisha wakawafika wakubwa, kaja wakubwa wa watu wale, ala rasuli, kwa mtume salawatullahi wasalamu alayhi, ghaira anna al-Ahnafa, isipokuwa Ahnaf, lam yafid, hakuja maahum, pamoja nao, lihadathati sinni, kwa udogo wa umri wake hakuingizwa kwenye msafara wa kwenda kukutana na mtume kwa sababu alikuwa mdogo, lakini watu wakubwa walikwenda. Fahurima, akanyimwa, min sharafi as-suhbati, utukufu wa kuwa sahaba kwa wakati ule. Walakinahu lam yuhram min ridha ar-rasul, lakini hakunyimwa ridha ya mtume al-karimi wa heshima sallallahu alaihi wasallam anu kwake, wa dua ila na kumwombea dua. Hadatha al-Ahnaf qala, kasimulia mwenyewe Ahnaf akasema, bainama ana atufu bilbaiti al-atiqi, nilipokuwa mimi nalizunguka lile jumba kongwe la al-Kaaba, fi zamani Umar, katika zama za utawala Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, idh laqiyani, mara akanikuta rajulu, mtu mmoja, aharifu, namjua, fa akhadha biyadi, akanishika mkono, wakala, akasema, ala ubashiruka, nisikubashirie, yani nisikupe habari njema? Qultu bala, nikasema hapana, nipe habari njema. Qala, akasema, ama tadhkuru yauma, ukumbuki siku ba'athani Rasulullah, aliponituma mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu wasalamu alayhi, ila qaumika, kwa watu wako, liad'uhum ila alislam, niwalinganie katika Uislamu. Faja'altu ad'uhum, nikaanza kuwalingania, wa a'ridhu alayhim ad-dukhula, na ninawapelekea jambo la kuingia fi dini lahi, katika dini ya Mungu. Fakulta anta, ukasema wewe, yaumaidhin, wakati ule au siku ile, ma qultu, ulichokisema. Qultu bala, nikamwambia hapana, nakumbuka. Qala, akasema, fa inni raja'tu ila an-nabii, basi mimi nirudi kwa mtume alayhi salatu wasalam, wa akhbartuhu, nikampa habari bimaqalatika, maneno yako uliyosema. Faqala, akasema, Allahumma ighfir lil Ahnaf, ewe Mwenyezi Mungu msamehe kosa lolote atakalofanya Ahnaf. Fakana al-Ahnaf yaqulu, basi Ahnaf akasema, ma min shay'in min amali arja li, hakuna chochote katika vitendo vyangu ninachokitarajia zaidi mimi yauma alqiyama, siku ya kiyama, min da'wati rasuli, kuliko dua ya mtume sallallahu alayhi, kuombewa dua na mtume, Allahumma ighfir li Ahnaf, ni jambo kubwa sana. Sasa mimi vitendo vyangu vyote sivioni vina uzito wa kuniingiza peponi kuliko hii dua ya nani? Ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Walamma lahiqa ar-rasulul karimu, na alipoungana mtume wa heshima sallallahu alayhi wasallam birafiki lala, na rafiki wa juu, Yani alipokufa. Tumeshasema mara nyingi kuungana na rafiki wa juu manake kufa. Na rafiki wa juu hapa inatafsiriwa Jibril, eh? Ndio tafsiri wanazuoni wengi. Watalaa Musailimatul Kadhab, akachomoza yule Musailima muongo anayedai utume, na habari zake tumezisoma. Ala nasi, kwa watu, biifkihi, kwa uzushi wake. Wartadda anil islami, wakauhama Uislamu, bisababi, kwa sababu yake, manirtadda, hao waliouhama Uislamu. Madha ilayhi Lahnaf ibn Qais, alimwendea Ahnaf ibn Qais maami, pamoja na ami yake, anaitwa Almutashammis, liyalqayahu, ili wakutane naye, wayasmaa minhu, wamsikilize anachokisema, kwa sababu naye huyu Musailima katokea maeneo ya Aliyamama, aliibukia kule sehemu za Aliyamama, ndio kwenye maeneo yake. Wakana Lahnafu yaumaidhin, na alikuwa Lahnafu wakati huo fi bawakiri shababi, katika ubarobaro wa ujana wake, yani ndio kwanza kijana mbichi, bawakiri shababi, ubarobaro wa ujana wake. Kasema chini awaili shababi, mwanzo mwanzo wa ujana wake. Falamma kharaja min indi, walipotoka kwake, qala almushammas, akasema Mushammas li ibni akhihi, kumwambia mtoto wa kakake, kaifa raaita arrajula ya Ahnaf, umemwonaje yule mtu Musailima huyo Ahnaf? Faqala, akasema raaituhu mubtilan, nimemuona ni mtu wa batili, yaftari alkadhiba, anazua uongo, ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, nasi na watu. Faqala lahu ammu, akamwambia ami yake, mumazihan, akimtania kwa mzaha, akamwambia ala takhsha ala nafsika, uiogope nafsi yako, in akhbartahu bitakdhibi iyahu, bitakdhibika iyahu, ikiwa au akhbartuhu, teka itia dhumma kaitia fatha, akhbartuhu akhbartahu, in akhbartuhu, ikiwa nitampa habari, bitakdhibika iyahu, kwa kumkadhibisha kwako yeye. Unaonaje ikimwambia unasema yeye si mtume muongo, umuogopi? Manake Musailima ukimkanusha na kuua. Faqala Lahnaf, Ahnaf akasema inda dhalika ukhalifuka indahu, ikifikia hivyo nitakuuha ukhalifuka au nini, uhalifuka, nitakuapisha namna. Inda dhalika, ikifikia hapo, uhalifuka indahu, nitakuapisha mbele yake. Fahal la tahlifu, je utaapa annaka lam tukadhibu, kwamba hujamkadhibisha, kama kadhabtu, kama alivyomkadhibisha mimi. Watadhahaka, wakacheka yule kijana, wa amu na ami yake, walabitha ala islamima, wakabaki kwenye Uislamu wao. Yani alimwambia mimi nitamkanusha na tukifika pale nitakula kiapo kwamba nimemkanusha, alafu nikutizame na wewe unasemaje, simuogopi, atufanye lolote. Wakacheka wakaondoka. Wala gharabata, na hakuna jambo geni. Idha akhadhaka alajabu, ikikuchukua ajabu, wastabaddat bika adahshatu, na ukatawala kwako mshangao, min hadhihi almawaqifi, kutoka na hii misimamo, alhazimati, ya uamuzi, alhazimati, makali, allati, ambayo yaqifu, anayasimama Lahnafu fi adhaim alumuri, katika mambo makubwa makubwa, ala raghmi, pamoja na kwamba min hadathati sinni, na upya wa umri wake, yani kijana. Lakini ajabaka, lakini mshangao wako sayanqadhi, utamalizika. Wadahshatuka, na mshangao wako satazulu, utaondoka. Idha arafta, utakapojua, anna fata bani at-Tamim, kwamba kijana huyo wa Bani Tamim, kana, alikuwa nadiratan, ni mtu wa aina yake, min nawadiri dari, katika nadra za dunia, yani mtu wa kipekee katika mambo ya kipekee ya zama, fi iddati alkhatiri, katika ukali wa mawazo, wa tawaqudi dhakai, na kuwaka kwa uhodari, wa sidqi nadhrati, na ukweli wa mtazamo, wa safai alfitrati, na usafi wa maumbile. Wanaukana, na kwamba yeye alikuwa mundhu nuumati athfari, tangu ulaini wa makucha yake, yani tangu akiwa mdogo, yujalisu mashaikhata qaumi, akikaa na wazee wa watu wake. Yeye ni mdogo lakini akaa na watu wazima mapema sana, kwa hivyo amechukua busara. Wayaghsha andiyatahum, na alikuwa anaingia kwenye vilabu vyao. Klabu, nadi ni klabu, andia vilabu, sehemu wanazokaa watu wazima, yana kama baraza na nini. Wayashhadu mutamarati, na anahudhuria mikutano yao. Wayatatalmadhu, na anajifunza Ala aidi, kwenye mikono, hukamaihim, ya wenye busara miongoni mwao, wa hulamaihim, na wapole waliokuwa na akili. Hadatha an nafsihi qala, kasimulia mwenyewe kasema, kunna nakhtalifu, tulikuwa tunaingia na kutoka, ila majalisi Qais ibn Asim, katika vikao vya Qais ibn Asim al-Minqari, ndio kabila yake. Liyataallama min, linataallama minhu, tujifunze kwake alilma, busara. Kama nakhtalifu, kama tunaingia na kutoka, ila majalis ulama, katika vikao vya wanazuoni, linatalaka minhum alilma, ili tupokee kwao elimu. Faqila lahu, akaambiwa, wama alladhi balagha min ilmi, na kipi ambacho kafikia katika busara yake. Faqala jituhu marratan, akasema nilimwendea siku moja, faraitu, nikamkuta qa'idan, kakaa kitako, bifinai baiti, katika ukumbi wa nyumba yake, muhtabiyan bihamaili saifi. Muhtabiyan anayesema chini namba ngapi? Namba 4. Muhtabiyan ay jami'an baina dhahrihi wa saqihi, kachuchumaa, kaukusanya miundi yake na magoti yake, kachuchumaa au kaukalia, bihamaili mpini saifihi wa upanga wake. Yuhadithu qaumahu, anasimulia watu wake. Fasallamtu, nikamsalimia, wajalastu, nikasalimia, nikakaa kitako. Wama huwa illa qalilun, haijachukua muda mrefu, hatta sami'na dhajjatan, mpaka tukasikia zogo. Fanadharna, tukatizama. Fa idha bihi qad utiya lahu bishabin, mara yeye ameletewa kijana mmoja maktufin, kafungwa kamba, wa akhar, na mwingine maktulin, kashauliwa. Waqila lahu, akaambiwa, hadha ibnu akhika, huyu mtoto wa ndugu yako, kad qatala ibnaka fulana, kamuua mwanao fulani. Fa wallahi ma halla hubwatahu wala qata'a kalamahu, na hapa kwa Mungu hakutatua kikoi chake au saruni yake, wala hakukata maneno yake. Unajua ziko tabia wanakuwa nazo watu kwa mujibu wa mavazi yao, eh? Kama ana jambo ananyanyuka hivi, alafu anafungua ile saruni, anaifungua kikoi, alafu anakikaza, anakilegeza, alafu anakikaza, anakikaza tena. Kama sisi mtu anaweza kupania shati hivi kama kuna jambo kubwa, au miguu. Sasa yeye akinyanyuka anakifungua kikoi alafu anakikaza tena, maanake anajiweka sawa kwa ajili ya lolote litakalotokea huko mbele. Hakuchukua hatua hiyo ya kutatua kikoi chake. Wala qata kalamu, wala hakukata maneno yake, aliendelea. Thumma altafata ila ibni akhihi, kisha akamwelekea mtoto wa ndugu yake, wakala, akasema, ya ibna akhi, yeye mtoto wa ndugu yangu, qatalta, umeua ibna ammika, binamu yako, mtoto wa babako mdogo au babako mkubwa, fakasata rahimaka, umeukata undugu wako, biadika, kwa mkono wako, waramaita nafsaka, na umeirusha nafsi yako, bisamika, kwa mshale wako mwenyewe, yani umejipiga mwenyewe, umejiumiza mwenyewe, kwa sababu uliyemuua ni ndugu yako. Thumma qala libni lahu akhar, akamwambia mwanawe mwingine, qum, nyanyuka, ya bunayya, mwanangu, fahulla kitafa ibni ammika, fungua kamba za huyo binamu yako, wawari akhaka, na nenda kamzike ndugu yako. Thumma suqa ila ummihi. Suqa akasema namba ngapi? Namba 6 chini huko. Utia au nini? Uta. Kisha akapelekwa kwa mama yake. Pakapelekwa kwa mama yake mi'ata naqatin. Wakapelekwa au wakaswagwa kwa neno la kibara, wakapelekwa kwa mama yake ngamia 100, diata ibniha, fidia ya mwanawe, fa innaha gharibatun, kwani yeye yule mwanamke ni mgeni pale, kaolewa tu. Kwa hivyo ina maana mtu wake akiuliwa, labda desturi zao zilikuwa kupeleka ngamia 100, akapelekewa ngamia 100. Kwa hivyo alikuwa na subira kauliwa mwanawe na kavumilia. Walaqad utiha lil Ahnaf bin Qais, na ilipatikana fursa kwa Ahnaf bin Qais an yatatalmadha, kujifunza ala aidi, kwenye mikono, jillati sahabati alkiram, Wengi masahaba watukufu. Wa fi qimmatihim, na katika kilele chao, qimma ni kilele, Al-Faruq Saidna Umar ridwanullahi alayhi, radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Fashaida majalisahu, akahudhuria vikao vyake. Wasamia mawaidhahu, akasikiliza mawaidha yake. Wawaa aqdiyatahu, akahifadhi au akazingatia kesi zake, hukumu alizozitoa, wa ahkamu na hukumu zake. Fakana min alma'i talamidhi, akawa katika wenye mwangaza wanafunzi, alladhina, wale ambao anjabatuhum, wamezalishwa almadrasatul umaria, na chuo cha Umar ibn al-Khattab. Wa a'maqihim, na aliozama zaidi taathuran, kwa kuathirika, bi muallimiha, kwa mwalimu wao al-abqari, aliye hodari, alfadhi, wa kipekee. Walaqad qila lahu dhata marratin, na aliwahi kuambiwa mara moja, bima utita ma utita, kwa sababu gani umepewa hicho ulichopewa, min alwaqari, utulivu, katika utulivu wa hikma na hekima. Faqala bikalimatin, akasema ni kwa maneno, sami'tuhunna, nimeyasikia, min Umar ibn Khattab haithu qala, kwa Umar ibn Khattab pale aliposema, man mazaha ustukhifa bihi, atakayefanya utani ataonekana mwepesi. Wa man akthara min shay'in urifa bihi, na atakayefanya kitu sana atajulikana kwa kitu hicho. Ikiwa anapiga kelele mara kwa mara, basi watu watamuita makelele. Ikiwa ananyamaza mara kwa mara, watu watamuita mkimya. Ikiwa anahamaki ovyo, ataitwa mahamaki. Ikiwa analia ovyo, ataitwa kilizi. Ikiwa anaomba ovyo, ataitwa omba omba. Yani mtu akilifanya jambo sana, basi atajulikana kwa jambo hilo. Waman kathura kalamuhu kathura saqatu, na yule ambaye maneno yake yatakuwa mengi, basi na makosa yake yatakuwa mengi, matelezo. Akiwa anasema sana, basi naye atateleza tu sana. Kwa hivyo upunguze kusema mpaka upo na mahitaji. Waman kathura saqatuhu, na yule ambaye matelezo yake yamekuwa mengi, qalla hayauhu, haya yake itakuwa ndogo, atakuwa haoni haya, maana kishazoea kukosea, atakuwa anacheka hihi, atakifanya makosa hihi, anacheka tu, anaona jambo la kawaida, sababu ile makosa kishazoea, hana aibu.